Asanteni sana kutukaribisha hapa siku ya leo, na leo ni siku ya mgeni wetu wa heshima Dr. Fred Matiang'i. Mimi nimekuja nyumbani tu nimkaribishe yeye kwenye baraza la mawaziri, ndio mwenyekiti wetu wa ile kamati inayosimamia maendeleo ya serikali kuu, na tumekuja leo tuangalie maendeleo ya kaunti yetu ya Trans Nzoia. Pesa karibu bilioni 20 imeingia hapa kwetu kutengeneza barabara zetu, na nashukuru mbunge wenu ametaja zile barabara zinajengwa hapa Cherengany na hata Trans Nzoia nzima hadi kule Suam border, barabara iko inawekwa lami hadi Kolongolo pale walikuwa hawajaona lami kwanza, lami ya kwanza iko inaingia huko kwanza. Na sisi leo tumeangalia miradi hii yote tukiwa serikali kuu. Tangu asubuhi tumekuwa na serikali ya county, Governor Khaemba na timu yake yote. Tumeangalia mambo ya uwanja ndege. Tunataka kabla mwaka huu kwisha, ndege zianze kuja hapa Kitale direct kutoka Nairobi. Hatutaki wewe uende Eldoret uchukue saa 1:30 ndio ukuje Kitale. Kutoka Nairobi hadi Eldoret dakika 30. Kutoka Eldoret hadi Kitale karibu masaa 2. Kutoka hapa Kisumu Airport hadi Kitale zaidi ya masaa 2. Hiyo inatunyima watalii na investors ambao wanatakiwa waje waweke pesa hapa kwa kaunti yetu. So huo mradi unaendelea na tumesema lazima ukamilike kabla mwaka huu kwisha. Kando na ndege kuja hapa, pia tunataka gari la moshi liingie Kitale. Kitale lijulikana kama mwisho wa reli. Kuna watoto wamezaliwa hapa hawajaona gari ya moshi, kweli si kweli? Sisi tukiwa shuleni gari ya moshi ilikuwa inaingia Kitale, tulikuwa tunaita Kitale mwisho wa reli. Hii italeta maendeleo. Sisi tukiwa ghala la Kenya, mambo ya vyakula na kupata soko kupitia ile train, tutafungua tena ndege kuja hapa, tufungue mambo ya horticulture. Hii italeta utajiri mwingi hapa kwetu. So hiyo ndio kazi kubwa imetuleta hapa siku ya leo. Na sio hiyo tu, pia tuna miradi ya maji kutoka Kiptogot kwenda Kolongolo. Tuko na mradi mkubwa wa 1.2 billion. Nilikuwa hapa juzi na waziri wa maji, mradi huo kufika mwezi wa 6 unakamilika. Mradi wa pili ni ule wa Kabolet, na tutakuwa tunarudi hapa tena na waziri Matiang'i na waziri wa maji Sicily Kariuki ili kuweka phase 2 ya maji ya Kabolet, na tuna maji mengi sana pale. Hiyo itadouble maji kwa watu wa Cherengany, sababu Kutuny amekuwa analia sana, anasema ninyi mnachukua maji Kabolet na watu wa Cherengany hawakunywi hayo maji. Sasa tunataka phase 2 i address that issue, watu wa Cherengany munywe maji, tuwe na maji ya kutosha mji wa Kitale hadi kule town ya Kiminini. Mradi wa tatu ni ule wa Mosongo. Nikiwa waziri wa maji, tulikuwa tumeanzisha miradi hii, wa Kabolet umeiva, ule wa Mosongo ndio bado. Sasa sababu niko na chairman wangu hapa, tukirudi tuna mkutano siku ya Ijumaa na waziri wa maji ku fast track huo mradi wa Mosongo Water Project. Watu Elgeyo Marakwet wanywe maji safi, Uasin Gishu wanywe maji safi, na hayo maji ya Mosongo yaingie hapa Cherengany, Trans Nzoia County. So hiyo ndio kazi imetuleta hapa, na sisi mambo yetu sio siasa, ni kuchapa kazi tu. Nishukuru mjumbe wenu huyu Joshua Kutuny. Kama kuna mtetezi ambaye amesimama na wakulima wa mahindi Kenya hii ni Joshua Kutuny. Mambo ya mbegu, and he has confirmed ya kwamba the issue ya bei ya mahindi kubadilishwa imerekebishwa na itaendelea vile ilikuwa imewekwa hapo mbeleni na Mheshimiwa Rais. So hiyo nataka niwashukuru na niseme tuna sifa kubwa sisi kama Trans Nzoia kuwa ndio ghala la Kenya. When we are talking about food security in this country, Trans Nzoia ninyi mnachangia pakubwa mambo ya chakula, mambo ya mahindi, na tuna sifa nzuri sana.
Lakini leo asubuhi tukiwa na Waziri Matiang'i, nimesikia tumepata sifa ingine ambayo sio nzuri sana. Nimeshangazwa wakati waziri amefika kupewa brief ya kwamba watoto wetu wengi wamepata mimba za mapema, na Trans Nzoia ndio mnaongoza, over 10,000 watoto wamepata mimba. Hiyo sio record nzuri kama mtu wa Trans Nzoia. Before I speak as a leader, I must say that is a dubious record ambayo lazima tuikatae. Wacha tujulikane kwa kulisha Kenya. Yaani sisi ni watu wa mahindi, sisi ni watu wa ugali. Isiwe ya kwamba labda hiyo ugali ndio inaleta nguvu ingine ya kuharibu watoto. Hiyo lazima tuchunge, na waziri leo ako hapa mwenyewe atawaeleza vile ametoa amri na vile imepangwa. Nasi sote we must work together to ensure that that situation is rectified. Mwisho ni shukuru MCAs wetu, sababu Trans Nzoia County Assembly ilikuwa amongst the top 10 counties kupitisha mswada wa BBI. Makofi kwa bwana spika na MCAs wetu hao. Na Joshua Werunga, spika wetu, aliongoza MCAs wakapitisha mswada huo. Sasa mpira Joshua Werunga amepeana pass kwa Joshua Kutuny, yeye naye aingie bunge na wenzake pia wafanye hivyo hivyo. Munaunga Mheshimiwa Kutuny mkono? Aende pia apitishe hiyo kitu bungeni na wenzake. Basi Joshua Kutuny, kazi kwako na wenzako. Joshua Werunga amemaliza yake, and we wish you well. Na nieleze tu kidogo kwa nini ni muhimu iwe ya kwamba hii BBI inapitishwa. Trans Nzoia County, munakumbuka tulikuwa na mswada wa punguza mzigo. Nashukuru tena viongozi wetu wa County Assembly yetu walikataa huo mswada. Mswada huo ulikuwa unapendekezwa tupunguze constituencies. Kama ni Trans Nzoia, eti tungerudi tuwe vile tulikuwa hapo zamani. Constituency ilikuwa mbili. Wale wazee mko hapa kama kina Noah Wekesa. Tulikuwa na Kitale West ya Wamalwa Kijana na Kitale East ya Masinde Muliro. Wakati huo representation ya Trans Nzoia, Mkalenjin hakuwa na nafasi. Ukiangalia Musabo Ward hakuwa na nafasi. Ndio sababu wakati tumepata constituencies zingine zikawa tano, tunafurahi kusikia Mkalenjin ako na nafasi, Mluhya ana nafasi, Musabo Juu Mlimani ana nafasi. That is who we are as Trans Nzoia. We must have an inclusive county ambayo kila jamii mnapata nafasi. Na ndio sababu nashukuru hapa nikiona yule mbunge wa ward hii ni Mkisii. Hatuna ukabila Trans Nzoia na tunakataa siasa itakayotugawanyisha kwa misingi ya kikabila. Tunataka siasa ya kuunganisha, sio kutenganisha jamii. And that is what BBI is about. Na hizo constituency ambazo zinaongezwa mbili sasa, vile imeelezwa, zitaongeza more resources. Mimi nikiwa mbunge nilikuwa napata 56 million. Joshua Kutuny huyu alipata pesa kidogo kama hiyo. CDF imeongezeka sasa, wanapata over 100 million. Tukiongeza constituency ya pili, Cherengany should be number one to be considered for a second constituency. Sababu najua historia yetu vile imekuwa tangu nyakati za Muliro na Kirwa, Munandi na Muluya kusukumana kwa hii kiti ya Cherengany. Hii ikikatwa sasa, hiyo kitendawili itakuwa imeteguliwa. Cherengany, you be the biggest beneficiaries and you deserve to be the first to be considered for a second constituency. Sijui kama tunakubaliana hapo jamani. So mtu asije hapa Cherengany akwambie kataa BBI. Atakuwa anakuambia kataa constituency ya pili, kataa milioni ingine 100 ambayo itakuja kuongezea ile 100 ya Kutuny. Ile italeta basi zingine, zingekuwa basi 14 Cherengany leo, ziko 7. With BBI mutakuwa na more money. BBI pia italeta more resources to the county, 35%. Mimi nashangaa kuna watu wanasema eti hao wana support Big Four agenda lakini hawasupport BBI.
Mtu akikwambia hivyo jamani, haelewi the meaning of BBI. Big Four agenda, mamlaka tuliyopea counties ni majukumu yaliyogatuliwa, ndio Big Four. Kilimo imegatuliwa, mambo ya afya yamegatuliwa, mambo ya nyumba na mipango ya miji yamegatuliwa. So when we are talking about BBI, bringing more resources to the counties, we are talking about giving counties more capacity as partners of national government to deliver the Big Four. So hawezi sema ati Big Four ndio priority yetu, BBI sio priority. Then you don't understand. Because BBI will enable us deliver on the Big Four agenda. The handshake, vile mzee Noah amesema, ndio imeleta amani, imetuliza nchi. Sasa mimi na Matiang'i kama mawaziri, yeye akicoordinate national government Kenya nzima, mimi nikisimamia mambo ya ugatuzi. Kuna sehemu za nchi singeweza kwenda kama waziri. Nimekuwa Kisumu jana, nilikuwa nikifika Kisumu wanasema NASA Wamalwa, NASA Eugene. Ilikuwa ngumu mimi kufanya kazi yangu, lakini sababu ya handshake, mimi na Matiang'i tunaweza enda all 47 counties na tuchape kazi vile tumechapa Trans Nzoia siku ya leo. So nasema asante Mheshimiwa Matiang'i, karibu. Leo ni siku yako, njoo usalimu watu wako. Asante DJ.